Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuri fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuneemesha, tumeamka vyema na amani tele, na tumekutana tena katika darasa yetu insha Allah. Kama kawaida, kwa uwezo wake na fadhila zake tutaendelea kwa namna na kwa kiasi atakachotupangia. Leo tutasoma kuanzia aya yetu ya 5, aya ambazo zinaelezea uthibiti na uhakika na uwepo wa watu kufufuliwa baada ya kuwa tutakufa. Lakini pia ndani yake tutasoma namna Mwenyezi Mungu anavyotuhadharisha na shetani, tumfanye adui kama yeye ambayo ni adui kwetu. Lakini mwisho katika aya tutakazosoma leo tutasoma malipo ya waumini na malipo ya makafiri. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika waumini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kama kawaida tutasoma kwanza neno kwa neno, kisha tutakuja kudondoa kama nafasi ya irabu tutaipata, lakini vyombo vya kibalagha kidogo, mufradati lughawia, na pia tutaangalia fiqhul tafsir kama muda upo, kama tunavyofanya kila siku. Ya ayuhan nasu inna wa'dallahi haqqu, enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Ndio hapo hapo bwana, jana tulimaliza pale, tulivuta tukamaliza, au sipo? Nikumbusheni
Kusoma
aya ya 3 leo.
wal Azizul Hakim iliishia hapo.
Kwa hiyo leo tunaanza aya ya 3. Kwa hiyo mnataka na huko tupite, tulisoma jana hizo. Sema tulikaa sana tu katika aya moja na akili yenu ikakaa pale, lakini aya zote tulizisoma. Au kuwepo jana?
Ilikuwepo tukajua.
Tulizisoma zote. Tulizisoma zote. Sasa turudi nyuma, watu wanakwenda mbele bwana. Aya. Ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum. Tulisoma Sheikh Mungu. Enyi watu, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu kwenu. Hal min khaliqin ghairullahi, hakuna anayeumba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yarzukukum minas samai wal ardi, anawaruzuku kutoka mbinguni na ardhini. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Fa anna tufakun, basi wapi mnapogeuzwa. Wa in yukadhibuka, na wakikupinga wewe hawa, faqad kudhibat rusulun min qablika, hakika walipingwa mitume mingine mingi kabla yako. Wa ila Allahi turja'ul umuri, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndiyo mambo yote yanarudishwa. Tulisoma jana Tulisoma? Tuende mbele au tuendelee bwana Sheikh Mungu?
Ulilala. Na hiyo ndio faida ya saumu. Moja katika utamu wa saumu kulala. Basi anataka fiqhul hayat. Tayari bwana. Twende mbele bwana. Maisha yenyewe mafupi haya. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, maisha ya kilimwengu yasiwaghuri. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, maisha ya kilimwengu pamoja na utamu wake na raha zake yasiwababaishe, yasiwaghuri haya maisha. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na awala asiwababaisheni kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwababaisha. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, hilo neno huyu usiliache, eh? Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, lakum aduwwun, ni adui yenu. Sawa. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, lakum aduwwun, ni adui yenu tu, hawezi akawa mwema kwenu. Ndio maana ya kutanguliza hiyo jaru wa majururu. Fattakhidhuhu aduwa, basi nanyi mfanyeni ni adui kweli. Innama, hakika mambo yalivyo na desturi zake huyu, yad'u hizbahu, anaendelea na ataendelea kulingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe ni katika watu wa moto. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid, wale ambao wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake wana adhabu kali. Walladhina amanu, na wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakatenda njema, lahum maghfiratun, wanamsamaha, wa ajrun kabirun, na malipo makubwa. Afaman, hivi yule mtu ambaye zuyina lahu suu amali, amepambiwa uovu wa vitendo vyake, faraahu hasana, akaviona vitendo hivyo viovu kuwa ni vyema, atafanana na yule ambaye hakupambiwa? Hapo kuna maneno yameondoka, eh? Jawabu hiyo tutaona mbele. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu yeye, yudhillu man yashau wa yahdi man yasha, humpoteza amtakaye na umuongoza amtakaye. Fala tadhhabu nafsuka alaihim hasaratin, nafsi yako au roho yako isitoke kwa kuwasikitikia. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, ingekuwa sio Qur'ani ikisema fala tadhhabu nafsuka hasaratin alaihim, yani roho yako isitoke kwa kuwasikitikia. Inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu alimun bima yasnaun. Bwana, mbona utuli mnanitia wasiwasi? Mjuzi mno kwa yale wanaoyafanya. Hizi ndo aya tutakazosoma leo, eh? Aya, turudie tena. Na hii kurudia neno kwa neno, maana yake unaweza siku moja ukakumbana na imamu msikitini anazisoma hizi, basi wewe usipate tabu, ujue anachokisoma ni nini. Kwa hiyo hifadhi, na vizuri ungekuwa una msahafu mkononi unaandika.
Leo nilisema neno, watu wengi naona wanakuja kusikiliza tu, hawana msaafu, hawana kusoma Qur'ani kwa kuitizama ni bora zaidi, na ina sababu nyingi sana, na moja katika vitu vinavyotia nuru macho yako, lakini pia vinavyosababisha uwepesi wa kuhifadhi. Moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, bora katika mambo mabora kabisa ni kuisoma Qur'ani kwa kuitizama. Kwa hiyo leo inshallah nimekustukiza lakini kesho ukikusudia darasa hii, njoo na msaafu, njoo na msaafu upate kutizama. Semeni inshallah, kwa sababu ndani yake utaweza kuandika taaliki, kisha ukiwa nyumbani unapitia. Hivyo unavyofanya utanisikiliza, alafu ukiondoka utaniachia mie mwenyewe hayo. Japokuwa mimi nataka bado yaendelee kuwa nayo, lakini ninachokitaka zaidi wewe uondoke nacho. Umeeleweka vizuri? Ndio maana mimi kukaa hapa. Ya ayuhan nasu, narudia tena enyi watu, inna wa'dallahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Tutaeleza. Fala yaghurrannakum fala taghurrannakumul hayatu dunya, haya maisha ya kilimwengu haya yasiwababaishe haya. Ahadi ya Mungu ni kweli huko tunapokwenda. Haya maisha ya kilimwengu yasiwababaishe, yasiwababaishe. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwaghuri akawatoa nje ya njia ya Mwenyezi Mungu mwenye kuwaghuri. Yani asitokee yoyote akawatoa nje ya njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani ni adui yenu tu. Shetani ni adui wenu tu. Sawa eh? Fattakhidhuhu aduwwa, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui, msimchukue kwamba ni mshikaji wenu. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu, kwa sababu siku zote anawaita na ataendelea kuwalingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, wawe katika watu wa moto, waliyadhu billah. Alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, lahum adhabun shadidun, wana adhabu kali makafiri. Walladhina amanu, na ama wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema, lahum maghfirah, wana msamaha, wa ajrun kabir, na malipo makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapa. Afaman, hivi yule mtu ambaye, afaman, hivi yule mtu ambaye zuyina lahu suu amali, amepambiwa uovu wa matendo yake, faraahu hasanan, akayaona kuwa ni mema hayo maovu, atafanana na yule ambaye hakupambiwa uovu wa matendo yake? Sawa sawa. Jawabu, la yastawiyani mathala, hawafanani. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu yudhillu man yasha, umpoteza amtakaye, wa yahdi man yasha, na umuongoza amtakaye. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuongozwa.
Anamwambia Mtume Muhammad, fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, nafsi yako isitoke kwa kuwasikitikia. Nafsi yako, kama aya nyingine katika Suratul Hijr anasema fala tahzan alaihim, usiwahuzunikie. Katika Suratul Kahfi fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Ndio aya kama hizi. Yeye anaambia wewe piga kazi tu. Sasa hapo utakuja kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi yake kwetu. Allah. Sawa eh? Inna Allaha alimun bima yasnaun, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anayajua vizuri bima yale yote yasnaun, wanaoyafanya. Hizi ndio aya zetu za leo. Robo saa iliyobaki tuzitizame kwa namna ya undani kidogo, tupate faida tuondoke.
طيب.
Ya ayuhan nas, katika Qur'ani kuna namna nyingi za Mungu anazotumia kuwaita watu. Kuna ya ayuhan nasu, ya ayuhal mu'minuna, ya ayuhan nabiyyu, qul ya ibadi alladhina. Lakini kuna pahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hawaiti watu kwa sifa zao wala kwa hali zao, huwaita kwa ubinadamu wao wote. Na aya ya mwanzo katika nidaa ilikuja kuhusiana na hilo. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sadaqallahu alazim. Hii ndio nidaa ya kwanza katika Qur'an. Ulingano wa kwanza katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anaongea na watu wote. Inatufundisha vitu vingi. Kwanza, hata wewe mtu wa dawa, zungumza na watu wote pasi na kuangalia imani zao, kabila zao, nafasi zao, rangi zao, misikiti yao wanaoswali. Ni moja katika aya zinazotuonyesha sisi kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka sote. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu anatutaka sote. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Unaziona aya hizo? Hapa Mungu anaongea na watu. Yaani kuna wakati Mungu anaongea na watu wote. Inshallah tuendelee kukaa darasani tuone tofauti hizi. Kwa nini hapa Mungu anaongea na watu wote? Hapa kwa nini anaongea na waumini? Hapa anaongea na makafiri. Qul ya ayyuhal kafirun. Umeona eh? Inshallah muda hautoshi wa hapa kiramadhani Ramadhani, lakini nje ya Ramadhani muda unatosha, na alhamdulillah wengine sie tupo tumejitoa sadaka kwa ajili ya kazi hii. Tuseme ni inshallah. Tena inshallah. Ningependa umma kama huu baada ya Ramadhani upatikane kama hivi. Wallahi tukiwa kama hivi tutakuwa mbali sana.
Na dini yetu itanyooka sana, itasimama. Lakini maal asafi shadid, kwa hizo aya utakazoziona mbele utaona. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema, anaongea na nani? Na watu wote. Watu, nikisema watu wote, kuanzia wote mpaka wote, hawatoki wazungu wala wazaramu, wote, ili mradi kila mtu yumo katika maneno haya. Fahimin ya ayuhan nas, enyi watu Waislamu, enyi watu Wakristo, enyi watu Mayahudi, enyi watu Manaswara, enyi watu mapagani, Mabudha, wote nyinyi watu wote na mu'takadati zenu. Anaongea na all spiritual. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mungu kweli, kwamba Mwenyezi Mungu iko siku mtakufa, hakuna hata mmoja katika nyinyi ambayo itamkosa ahadi hiyo. Innal mauta haq, sawa. Innal munkara wan nakira haq. Budha, Yahudi, wewe, mimi, tutakutana na maswali kaburini, haq. Hakuna mtu atachomoka. Jipange, sote tujipange na kuulizwa ulizwa, na kila kitu kitaulizwa, ila wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawarehemu wale. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Maana yake shehe, kuulizwa ulizwa sio jambo zuri. Hata wewe hapo kibaruani kwako akitokea bosi wako akakuuliza tumefeli, hebu lete kitabu, lete kitabu chetu cha mauzo, unatoka. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad alisilimu, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nimesilimu. Akamwambia nimesilimu, jipange. Jaddidi safina fa inna al-bahra amiq. Jaddidi safina, jipange, yani likarafati vizuri jahazi lako la Uislamu.
Inna al-bahra
Fa inna al-bahra, kwa sababu bahari inayotembea jahazi hilo kina chake kirefu, akimaanisha huku katika Uislamu hakuna spoti spoti. Yani ukisema imeandikwa, ukipuliza imeandikwa, hata imo. Wewe unaona kitu cha kawaida. Jadidi safina fa inna al-bahra wa akthiri zada fa inna safara tawilun. Akasema chukua chakula kingi sana, safari unaokwenda ni ndefu, haishi sasa. Manake kuwa na matendo mema yanakuletea thawabu nyingi sana. Wa khafifil hamla, na punguza mizigo mizito. Alhamla hapa Mtume amekusudia mizambi ile. Khafifil hamla, mizambi punguza madhambi. Fa inna naqida basir. Fa inna akabataka uti. Uko mbele kuna mtu kizingiti chake ukivuki, yani huyo mtu uko mbele anaopiga mahesabu kukupekua haongeki. Hapa sasa hivi unaweza kuchukua mirungi. Mnajua mirungi? Hamjui? Bangi.
Hatujui kweli.
Hamjui gani bwana? Basi nibadilisha majina. Gati. Mirungi sasa hivi inaitwa maini. Ndio maini. Yaani mmebadilisha badilisha badilisha majina ili mtoke. Sigara inaitwa fegi. Ndio sigara tu. Uislamu hauzingatii majina, unazingatia maana ya kitu. Dinul Islam huwa dinul maani la dinul asma. Mwanamke wa nje ukimuita demu, ukimuita hawara, ndio huyo huyo tu. Sawa? Kwa punguza hayo, kwa sababu uko mbele kuna mtu ana habari ya majina. Lete tuone, lete tuone. Sasa sijui unakwenda na makapu mangapi. Ndio Uislamu ulivyo. Yaani ile siku ukisema ana Muslim, basi ujue unakumbana na hayo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Tanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Umeelewa? Yani inna wa'da Allahi, jamani, ahadi ya Mungu kuhusiana na sisi kuanzia maisha yetu yote, kifo chetu, maisha yetu ya barzakhi na yatakayotokea huko, na kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa, hakun. Hakuna cha mchezo mchezo hata kimoja. Yani ukiondoka hapa sema inna wa'da Allahi haqqun. Mwenyezi Mungu ana ahadi na wa'di, ana ahadi na wa'di. Ikitamkwa wa'di kama hivi, basi amekusudiwa yale mazito mazito, ahadi yale mepesi. Yale mazuri tutakayolipwa yanaitwa nini? Ahdi, ain he dal. Yale mabaya watakayolipwa wenye kulipwa yanaitwa wa'di, wau ain dal. Umechukua hicho kitu? Umeelewa eh? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anakuambia inna wa'da Allahi haq. Hapa hazungumzii pepo, hazungumzii, anazungumzia adhabu, moto, sijui kusimama, yale mateso mateso yale, kukaa kaburini, ile kuingia tu kaburini linakobana, hakun. Ardhi ina sehemu yake, ukifika kichwa kwanza ardhi inasema ngoja na mimi kwanza nijilipize kidogo, umenikanyaga vya kutosha. Ya huku inakwenda huku, ya huku inakwenda huku, mpaka mbavu zako zinapishana.
الله أكبر.
Inna wa'da Allahi haq. Ndio akasema fala taghurrannakumul hayatu dunya, kanuni taukid, yasiwaghuri haya maisha ya kilimwengu, mkajishaua.
الله أكبر.
Umekaa duniani unaona raha, kisa tu una pesa ya kula, una madaraka, umesoma, una watoto, una wenyeji, unachokitaka kusema unakisema, unachotaka kukifanya kinafanyika, unapotaka kwenda unakwenda. Fala taghurrannakum alhayatu, yasiwaghuri haya maisha ya kilimwengu, yasiwaghuri. Wewe kumbuka nini? Wa'dallahi haqq. Dunia hakukatazi Mwenyezi Mungu kuishi hapa duniani, lakini isikughuri. Wala tansa nasibaka mina dunia, chukua unachokitaka duniani, fanya unalotaka, lakini wa ahsin kama ahsana Allah, fanya wema kama Mungu alivyokufanyia wema wewe. Hii imeeleweka vizuri eh?
واضح واضح.
Inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur, na wala asiwaghuri yoyote kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaghuri. Hiyo al yastighraqul jinsi. Sawa Ustaz Ramadhani eh? Ngoja umemwona huko nikajificha. Al-gharur al listighraqil jinsi, yoyote asitokee akakubabaisha kuhusiana na Mungu. Maana kuna watu wanakuja wana ulimi wa kukutoatoa nje ya njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa nyie maimamu akina Mursalina, asubuhi vingine umeamka, jioni uko vingine. Basi asitokee yoyote yoyote akakubabaisha. Hapa kuna maneno mengi sana. Kuna mtu anaweza akakubabaisha kwa maneno, lakini kuna mtu anaweza kubabaisha kwa muono.
طيب.
Kuna mwingine akakubabaisha kwa ilmu yako, yani ilmu yako ikawa sababu ya wewe kubabaika mbele ya huyo. Nafasi yako bwana, wewe kwa nafasi hii uliokuwepo hapa shekhe, tukifanya hivi fanya hivi, mambo mazuri, mambo mazuri, kumbe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaghurrannakum billahi algharur. Lakini mkubwa alokusudiwa hapa shetani. Nani? Shetani yuko serious na kutughuri, na uwezi wewe sio mchezo. Ngoja angalia aya mbele, anasema inna shaytana, hakika lakum aduu, ni adui wenu tu, ni adui wenu, yani hana urafiki na nyinyi hata siku moja, ndio adui yenu. Ndio maana Mungu akatanguliza hiyo lakum. Ilikuwa anasema, alikuwa anaweza kusema inna shaytana aduwwun lakum, lakini akaleta takhsis. Sawa Sherama?
نعم شيخ.
Siniache. Inna shaitana lakum aduwwun, shetani ni adui yenu tu, yani hana urafiki na nyinyi, hana hata siku moja. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi basi mfanyeni, yani wewe kuwa makini, kwa sababu shetani katika viumbe wajanja wenye uwezo mkubwa, wenye ilmu nyingi, shetani ana ilmu nyingi kumshinda shehe wako yoyote unamjua wewe. Si hajulikani. Si unayo shehe wako anajua sana, ilmu amshindi shetani. Bada fulani anajua ilmu yake ndogo tu, shetani ana ilmu nyingi sana, ama balagha, mantiki, bayani, badii, sijui nini na anatumia yote hayo akitaka kukupata, na hata siku moja hana mchezo na wewe, kwa sababu alimwambia Mwenyezi Mungu, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, la aqudanna lahum, la aqudanna kwa nuni ya taukid, la aqudanna, kisha lahum siratakal mustaqim, nitawazuia na dini yako iliyonyooka. Shetani kamwambia Mungu kwa kafu ya khitab, la aqudanna lahum sirataka, mbele ya Mungu anamwambia hawa nitawazuia njia yako, sio njia ya Mungu, njia hiyo almustaqim. Sio anasema kila siku ihdina siratal mustaqim kwa rasti. Shetani anasema wewe utoki rasti hapa eh.
Rasti yako hiyo.
Alafu mbele la uzayyinanna, na nitawapambia hii dunia wataiona tamu nzuri nzuri. Huyo sasa mtu wa mchezo mchezo, Ndio Mungu akasema vitu viwili tu. Cha kwanza, ukitaka kumshinda shetani sio ilmu wala sio ujanja wala sio ujabari wala kusema mimi hapa haji shetani. Kuwa na ikhlasi tu basi. Illa ibadakal mukhlasin, illa ibadakal, yani ikhlasi ndiyo njia pekee ya kumshinda shetani.
Minhumul mukhlasun.
Mnajua ikhlasi? Ikhlasi ni kumtanguliza Mungu mbele katika kila chako. Kula kwako kula kwa ajili ya Allah, kuvaa kwako kwa ajili ya Allah, kutoka kwako kwenda kazini kwa ajili ya Allah, hata kukaa kwako hapa darasani kwa ajili ya Allah, kufunga na kufuturu kwako kwa ajili ya nani?
Allah.
Yaani wewe ukimtanguliza Mungu mbele kwamba chochote unachokifanya lillahi, shetani hana mkono. Lakini eti ilmu, eti mwenyewe mganga na uganga mimi, shetani mganga kuliko wewe. Yaani wewe ukianza tu Yasin ana wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala, wewe utamweza wapi? Ndio Mungu akasema fa imma yanzighannaka minash shaitani naz'un fasta'idh billah. Hicho cha pili. Cha pili ni kila siku wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaani hilo neno a'udhu billahi minash shaitani rajim usilichezee. Sawa? Usichezee a'udhu billahi. Yaani unaona neno dogo dogo tu. Kila siku a'udhu billahi minash shaitani iwemo.
Min hamzihi wa
Tumeelewana? Mmeelewa vizuri? Wewe umesema mara ngapi hilo neno? Yaani hata ukitaka kuvaa kofia anza na a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka kutoka a'udhu, hiyo ndio inamshinda shetani. Inaeleweka vizuri? Ngoja niwape kisa kilichotokea wakati wa Mtume Muhammad. Kulikuwa na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yoyote atakayeweza kuswali nyuma yangu swala alfajiri kwa siku 40, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yatasamehewa makosa yake yote, na yeye na mimi tutaingia bega kwa bega peponi. Kuswali swala ya jamaa ya alfajiri siku ngapi? Mfululizo. Nani hapa kishafanikiwa hiyo? Pepo iko wazi, siku 40 tu. Jamaa bwana.
Ndio kabisa.
Jafari bwana. Jafari bwana, ushafungulia. Haya, tumsalie Mtume Muhammad. Jamaa siku 40. Tumeelewana eh? Anaswali, si ndio imamu hapa?
Siku 40. Kulikuwa na bwana mmoja kipofu pale Madina, kayasikia haya, akatoka siku ya kwanza, hana mtu wa kumkokota. Umeelewa? Ili apate siku ngapi?
40.
Shetani kwa sababu ahadi yake la aqudanna lahum siratakal mustaqim, alipomwona mtwana yule ametoka anakwenda kule, alichokifanya akachimba mtaro karibu tu na nyumba yake. Mwanamume yule anatoka hatua chache, hana mtu wa kumkokota, ndumbwi kaingia mle, hakuvunjika lakini kachafuka. Alichokifanya akarudi nyumbani, akakoga koga tena, akavaa nguo nyingine, anakwenda. Kufika pale tena kadumbukia. Hii njia mimi napita kila siku, leo nini? Lakini akajikokota, akarudi nyumbani, akabadilisha nguo, anakwenda. Mara ya tatu karibu yatumbukie, karibu, akasikia kuna mtu kamkamata kwa nyuma, kamzuia. Pole bwana, pole bwana, pole bwana. Vipi bwana? Bwana we, mimi napita hapa kila siku nikienda msikitini, lakini kuna mtwana mmoja akachimba. Akaambia achana naye huyo mtu hana akili huyo, pita hivi. Akamkokota mpaka msikitini. Bwana, huu hapa ndo msikiti wa Mtume Muhammad. Haya bwana, basi wewe ingia. Akaambia sikiliza ndugu yangu. Yule kipofu anamwambia yule aliyomsaidia, tujuane sisi, Mungu anataka tufanyaje? Sasa mwenzangu, mbona umenisindikiza mpaka hapa na hakuna tena ku?
Juana.
Akaambia wewe ushafika, wewe endelea tu, unijua mimi nakuhusu. Hapana, nikujue kaka. Kaambia bwana, mimi ukinijua utaogopa. Mimi nakueleza ukweli, mimi ndo ibilisi rajim bwana, ndo shetani. Shetani umenisaidia nisianguke. Kaambia wewe, mimi ndo nilochimba lile shimo, mimi ndio, lakini nimeona kwa namna ulivyo na ikhlasi yako, bora hata nisingechimba. Kivipi? Anasema siku ya kwanza ulivyoingia ukarudi nyumbani, ukaamua kuja tena msikitini, Mungu alikusamehe dhambi zako zote.
Saleni Mtume Muhammad.
Ulivyoingia mara ya pili ukarudi nyumbani ukaamua kuondoka, kile kitendo cha kuondoka kuja tena msikitini, Mungu akawasamehe ndugu zako wote. Sasa nimeona ukiingia mara tatu Mungu ataisamehe Madina yote. Ni mpango huo siutaki, nenda kaswali. Huyo ndio shetani,
Amsaidie mtu kwenye
amsaidii, yani hana urafiki na wewe. Sometime unaweza kuwa uko hapa msikitini, kumbe shetani kakuleta leta ukosee wewe ujijui. Ndio Imam Busiri katika burda yake akasema,
Wakhalifi nafsa wa shaitana wa asihima ma hadaka nusuha fatahim
wakhalifi nafsa washaitana wa in huma mahadhaka nusha fatahim. Alafu kuna mtu anakuambia burda ya uongo, muongo wewe usiojua. Anasema ikhalifu nafsi yako, mkhalifu shetani. Tena chunguza sana nafsi yako na shetani. Wakhalifu, hata ikitokea siku moja unamwona shetani anakupa mawaidha, kuwa na mashakashaka. Shetani leo ananiwahi. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fala yaghurrannakum billahi algharur, kisha akamweka wazi gharur mwenyewe, inna shaitana lakum adu, huyo shetani huyo ni adui yenu tu, hana urafiki na nyinyi hata kidogo. Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu, na nyinyi mfanyeni adui. Yani wewe hakikisha unamfanyia uadui kila siku shetani, na njia nyepesi kuwa mukhlisan lillah, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Yani na wenyewe wanakuambia al-ikhlasu sirrul falahi, al-ikhlasu yani kuwa na ikhlasi mtu ndio siri ya mafanikio.
Sirrul falah.
Kuwa na ikhlasi, yani wewe fanya kwa ajili ya Mungu tu, utafanikiwa katika mambo mengi sana. Sometimes jisahau hata wewe, fanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na ndipo walipofanikiwa waliotangulia. Siku moja alisikika Bibi Rabiatul Adawiya usiku anaswali, Anamwambia Mwenyezi Mungu, we Mungu we, ikiwa mimi nasimama usiku na swali kwa kuogopa moto wa Jahannam, nini huko? Ikiwa ndo shetani ana mipango
Angalia hiyo mashine ya pili, ya pili itakuwa inaanguka.
Zima. Bibi Rabi'atul Adawiyya alisikika siku moja akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, ikiwa mimi nimesimama usiku na swali kwa sababu nataka pepo, usinitie peponi. Au nimesimama usiku na swali kwa kuogopa moto, niingize motoni. Mimi na swali na kutaka wewe, sitaki pepo, siogopi moto, na kutaka wewe. Wenzetu walifikia hapo. Hamjaelewa jumla hiyo eh? Wale hawakuwa na haja ya pepo kabisa, wala hawakuwa na haja ya nini, wala hawakuogopa moto, walimtaka Mwenyezi Mungu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hawataki chochote, wanataka fadhili za Mwenyezi Mungu basi na radhi zake. Sasa atajua mwenyewe akishawaridhia awaweke wapi, kama peponi au motoni. Wao walitaka fadhili, radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Saidna Abu Bakar
Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu.
radhiallahu anhu, siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaita sahaba zake wachangie jaishul usri, wakati ulikuwa mgumu sana, mgumu, na hapo hapo ikaja amri ya jihadi, lazima watu wachangie. Jamani, Uislamu unatakiwa kuchangiwa. Uislamu unatakiwa kuchangiwa na kila mmoja achangie kwa kiasi chake. Bahati mbaya sisi Waislamu wa sasa upande huu hatujaelewa. Tunajua tu kwamba Uislamu unachangiwa na matajiri. Mbona leo tabu? Hiyo unaiwasha Rashidi hapo.
Yaani isikaribia utakuwa na shida.
Izime kabisa. Bado haijazimwa hiyo.
Shushe chini.
Mnaniumiza. Gonga.
Bado
Kwa nini? Toa waya basi.
Unang'ang'ana si yako.
Naipige.
Tayari huko haibiki.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaitia watu wachangie jeshi, jaishul usri. Sawa sawa, wanaosoma sira wanaijua habari hiyo. Nikawa nimefikia kwamba Uislamu jamani unatakiwa kuchangiwa. Uislamu unatakiwa na uchangiaji wa Uislamu atoe kila mtu. Falyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq. Ndio Uislamu, mwenye uwezo atoe kwa kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kwamba hana uwezo atoe kwa hicho kidogo alichompa Mungu. Hakuna kutochangia eti kwa sababu mimi maskini, alipo. Juzi nilisema katika kongamano lile la kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwamba muda mfupi inshallah Dar es Salaam katika kila kata itakuwa na msikiti wake wa kata. Watu wengine walishtuka, hey, Walidi unaahidi hayo itawezekana? Kwa nini yasiwezekane na nyie mpo? Nyie nyote mpo, kila mmoja katika nyie akitoa 500 500, mwenye kutoa 100 100, tutakuwa na kila kitu hapa mjini, kila kitu. Wallahi nakwambia misikiti kama hii ni midogo kabisa kwa umma tuliokuwa nao sisi. Hebu tizameni sisi wachache tuliokuwa humu msikiti tushaujaza, wangapi wako nje? Ni mpango mzuri, tuna uaminifu. Tukifanya hayo alhamdulillah tufanye mambo makubwa. Tukielewa haya kwamba Uislamu unatakiwa uchangiwe na kila mtu, Mwenye fedha achangie, maskini afanyaje? Ndio hivyo. Usikubali kwamba we haumo katika wachangiaji, we upo katika wachangiwa. Usikubali. Mtume Muhammad alivyoitisha watu walitoa vyao, walitoa vya kutoa, pamoja na umaskini na hali ngumu waliokuwa nayo. Rudi katika sira utaona hayo. Kulikuwa ukame, hakuna mtende wala zabibu uliotoka, watu hawakupata mazao mwaka ule, wala ng'ombe na mbuzi na ngamia hawakutoa maziwa. Lakini Mtume alivyoitisha, basi mtu alijikunguta alichokuwa nacho. Sayyidina Abubakar akatoa kubwa. Yeye akaenda nyumbani akaja na full document za maisha yake yote, akampa Mtume Muhammad. Baada ya kuwa walitangulia, Sayyidina Umar alitoa nusu, yeye akasema huyu hawezi kunishinda mimi. Sawa. Sayyidina Uthman alitoa robo, Umar akatoa nusu, yeye akamaliza vyote, akawa mweupe ana chochote. Ngumu hiyo. Hivi mimi naweza kukwambia lete vitu vyote ukaleta dokumenti zako zote? Inawezekana? Umeona? Watu wakapiga kelele, wakasema huu mpango huyu Abubakari huyu mwenyewe mmesahau mkwe wake Mtume huyu, mkwe wake huyu.
Aisha.
Huyu mwanawe si Aisha kaolewa na Mtume. Sasa hiyo mbinu tu kati ya upande huu ili achukulie huku. Maneno si maneno. Maneno. Akajibu Mwenyezi Mungu kwamba wamalahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, illa ibtighaa, napataka hapo. Wama indahu min ni'matin wama li ahadin indahu, Allah jazakallah, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Alafu leo anatokea mtu anamtukana Abubakar, wewe bwana muogope Mungu, wewe bwana wewe. Aya hii inamhusu huyu bwana peke yake. Wa mali ahadin inda Abi Bakar, manake wa mali ahadin indahu, hakuna yoyote mbele ya Abubakar anayetegemea neema itakayolipwa eti kwa sababu mkewe mtoto wake kaolewa na Muhammad. La, huyu kafanya hivyo ibtighaa wajhi rabbihil a'la, kumtaka Mungu, sio kutaka pepo.
Nyie huko mswalieni Mtume.
Tumeelewana vizuri? Wenzetu walifanikiwa hivyo. Allahu akbar. Na sisi tujitahidi eh? Haya, tumalize. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani anawaita watu wake ili aingie nao motoni, awe ni katika kundi lake motoni. Mungu atukinge na hayo.
Amin.
Kisha Mungu akasema alladhina kafaru adhabun shadid, wale waliokufuru watakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Mungu atukinge na adhabu hiyo eh? Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao wameamini na wakafanya mambo mema, lahum magfiratun wa ajrun kabir. Sawa, watakuwa wana msamaha na malipo makubwa. Mungu anasema hao watakuwa na msamaha na malipo. Yeye Mungu mkubwa, alafu anasema malipo. Jamani, inna wa'dallahi haqqu, malipo makubwa kweli. Malipo liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, liyajziyahumullahu, yani Mungu afanye ile aljazau min jinsi al-amal. Aljazau manake siku zote kazi inafanana na malipo, au malipo yanafanana na nini? Kwa Mungu kazi yako ndogo, malipo makubwa.
Allahu Akbar.
Kazi yako ni kufunga tu siku 29 au siku ngapi, lakini malipo yake makubwa. Kuswali tu dakika 10 au 15, lakini malipo yako. Kutoa tu kumpa mtu 1000, lakini malipo na msamaha juu. Kwa nini umetangulizwa msamaha? Taib, kwa sababu mwanadamu siku zote anakosea. Mwanadamu kukosea ndo ukamilifu wake, kupatia ndo mwanadamu kule kukosea kwake ndo ukamilifu wala usijidai. Kukosea kupo tu. Ukishakosea fanya jema, fanya tamkuha, linafuta lile. Kufanya mema kunatakikana, sawa. Afaman zuyina lahu suu amali, hivi yule mtu ambaye kwamba amepambiwa uovu wa tendo lake.
Yani kuna watu Mwenyezi Mungu anawataja hapa, yale mabaya yao shetani amewapambia wakaona ndo mazuri. Shetani hapa imekuja mughayyaru sigha, zuyina mabiniyu lil maf'ul, kwa sababu mpambaji anajulikana naye ni nani? Ni shetani. Moja katika vitu vinavyopelekea hilo, waliosoma balagha wanajua nani alompambia. Shetani huwa akawapambia watu yale mabaya wakayaona mazuri matamu, umwambia akaacha kulewa, yani raha yake kwa ndo raha yake, kama tulivyosema jana, raha yake kuroga watu. Yani kimwona mtu ana bonge la tende alomsababisha yeye, anaona raha kweli kweli, ambaye mimi kiboko, unaona shipa lile,
Mimi
mimi yule mchezea. Kaja mtu hapa ana bonge la tikiti, sasa mimi yule mchezo, simchezee mimi. Kuswali haswali, ndio kutoswali yeye ndio raha yake. Shetani ana kazi hiyo. Nakwambia shetani adui. Sawa sawa. Afaman zuyina lahu suu amali, hivi yule ambaye amepambiwa uovu wa tendo lake, faraahu hasanan, akaliona ni zuri, atafanana na mtu ambaye hakupambiwa? Jawabu la yastawiyani. Mungu atujalie katika wale ambao kwamba hatupambiwi na shetani matendo yetu maovu tukayaona mazuri. Fa inna Allaha yudhillu man yasha, Mwenyezi Mungu yeye humpoteza amtakaye, wa yahdi man yasha, na anamuongoza amtakaye. Tumuombe Mwenyezi Mungu hidayah.
Amin.
Tumuombe Mwenyezi Mungu. Wenzetu maswahaba walifurahikia kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakamuomba Mwenyezi Mungu awathibitishe katika hilo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka msikitini usiku, akawakuta maswahaba fulani wamejaa, akawauliza kitu gani kimeweka hapa? Wakaambia, ya Rasulullah, sisi tumekaa hapa kwa mambo haya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha, kwa kutuongoza kwa dini yake, tunamshukuru. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu, tuna haja zetu, tuna matatizo. Na cha tatu tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa sababu kakufanya wewe uwe mtume wetu. Mambo mangapi? Cha kwanza, nahmadullah ala ma manna lidini, ala ma manna alaina lidini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza kwa dini yake. Kwa leo sisi hicho kitu hata hatuna. Hatumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi ni Waislamu. Tunachukulia poa, tunaona kitu cha kawaida tu. Tunaona kitu cha kawaida, si Muislamu bwana. Sema alhamdulillah. Ingekuwa saizi lovu lovu. Sema alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana wama kunna linahtadiya laula an hadana. Sema sana maneno haya. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil islami famahma ibtaghaina al'izzata lighairihi adhallana Allah. Shukuru bwana kuwa Muislamu, shukuru neema kubwa, hata kama sensi tano una, lakini maadamu wewe kuwa ni Muislamu. Mimi juzi nimeona bwana, kuna watu sio Waislamu ibada yao kukanyaga moto. Kukanyaga, umetandikwa moto mwingi kweli, alafu lazima upite pale ukanyage kanyage ndio unaswali. Kuna wengine dini yao haingii mpaka azamishwe kwenye maji dakika 5, achukuliwe apelekwe mtoni, aingizwe kichwa chake kwenye maji, karibu akufa, atolewe. Wewe unasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah. Rahisi, sema alhamdulillah bwana, sema. Ingekuwa sasa hivi ushakoga mara ngapi? Tena ndani huyo mtu ana nguvu sheke, anakuchukua anaenda kukuzamisha mtoni, hujui kule kuna ruba, kuna mamba. Dini hiyo sio. Lakini dini yetu nyepesi tu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, imekwisha. Sawa? Bahati mbaya Uislamu wenyewe tumeuacha, hatuushukuru wala hatumshukuru Mungu, na Uislamu wenyewe hatuna habari nao, tunaishi tunavyotaka sisi. Kuna bwana mmoja na maneno mimi nayapenda sana, anasema kunna ru'ata ghanamin, kunna ru'ata ghanamin fajaa alislamu fa asbahna ru'ata umami thumma tarakna hadha alislam Fa asbahna ghanaman tar'ana al-umamu. Anasema sisi tulikuwa wachunga mbuzi tu, tulikuwa wachunga lakini ukaja Uislamu tukawa wachunga watu. Umma wote duniani tunauchunga sisi Waislamu. Waislamu ulifikia hapo. Nyie si mnaangalia ile picha ile inaitwa nini? Sultani Ottomani, eh? Yale ile historia ni ya kweli. Sema mle kuna vitu vingi sivyo sivyo vinataka virekebishwe, lakini iko historia ya Ottoman Empire ni kweli kabisa, Daulatul Uthmaniya. Kaini siku moja na Ramadhani huyu hapa ndugu yangu atawaeleza, au Rashidi naye hapa atawaeleza. Daulatul ilifanya kazi kubwa, lilitawala ulimwengu wote, ikawa hakuna mtu mwenye neno lolote juu ya Uislamu. Ilithibiti ile, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin la tahinu wala tahzan. Lakini anasema fatarakna hadha alislam, bahati mbaya tukaja kuuacha huu Uislamu, fa asbahna ghanaman, tukageuka sisi ndio mbuzi, tarana al-umam, watu wanatuchunga sisi, si ndio? Sasa hivi ndo sisi tunachungwa na vikia vyetu vidogo vidogo, huna kauli, huna chochote. Mwenyezi Mungu aturudishe kule. Afaman zuyina lahu suu amali faraahu hasanan fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, roho yako isitoke kwa kuwasikitikia hao watu, tena washapigwa muhuri. Maneno haya yote wanaoambiwa bado tu, basi usijiue, usijiue Muhammad. Hii inaonyesha huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa yeye wakati wote hamu yake sisi tuingie naye peponi, na watu waliopita. Inna Allaha alimun bima yasnaun, hakika Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi mno, bima yasnaun, kwa yale yote wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa dini yake, aifanye hii Qur'ani ndiyo chakula cha roho zetu, lakini dini yake ndiyo vazi la maisha yetu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirna birridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akrama satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masahib al-ghurab alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilat.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.